Naitwa Justa Onesmo, mwanafunzi wa King Rumanyika. Leo tulikuwa tuna ziara ya bandarini. Tumejifunza vitu mbalimbali kupitia ziara hii. Tumejifunza jinsi ya kuongoza meli. Tumejifunza pia vikwazo mbalimbali ambavyo vinaweza kusababisha meli kukwama na vinginevyo vingi. Kikubwa tunashukuru walimu wetu ambao wametuandalia ziara hii kwa sababu tumeongeza ujuzi, tumeongeza maarifa mbalimbali na pia tunaweza tukapata fursa mbalimbali kupitia ziara hii. Tunashukuru pia mkurugenzi wetu wa chuo kwa kuona kwamba tunafaa kufika mazingira haya, kwa sababu sio kazi rahisi kufika fika tu. Tunashukuru pia. Chuo cha King Rumanyika kipo kata Nshambya, Manispaa ya Bukoba. Kina kozi mbalimbali ikiwemo walimu au nursery teacher, secretarial duty au unaweza kuita waziri, kuna community au maendeleo ya jamii, kuna kozi ya kompyuta course na kuna kompyuta ya umeme, kompyuta ya ususi, kompyuta ya IT na nyingine nyingi. Tunawakaribisha wazazi, walezi kuwaleta wanafunzi katika chuo chetu cha King Rumanyika. Asanteni.
Kundi la tano ni musician, tuna bar. Kwa lazima tutembee na wanamuziki kwa ajili ya kuwaimbia abiria. Kundi la sita ni onboard attendant, hao wanahusika kusafisha vile vyumba vya abiria vyote. Huku tulipo tunaita wheelhouse, ndiko mahali tunapoendeshea meli huku. Wheelhouse vifaa tulivyo navyo ndio hivi mnavyoviona hapa. Cha kwanza ni hiki hapa. Hii ni binocular. Kazi yake kubwa ni kuzoom kitu kilichopo mbali ukiona kwa ukaribu. Kwa hiyo matumizi yake sasa tukiwa safarini au hata tukiwa bandarini, labda kuna chombo kinakuja au labda kuna kitu mnakiona mbele afu hamjui ni nini, inabidi utumie hii ili ukizoom, hata kama kiko mbali utakiona kwa ukaribu. Cha pili ni hizi mbili zimeandikwa furuno, hizi zipo kama TV. Hizi furuno tunaita rada. Hizi rada kazi yake kubwa ni kutuonyesha vitu vyote vinavyoelea juu ya maji, aidha uwe mtumbu, ikiwa jiwe, iwe meli, ili mradi tukiwa kimetokea juu ya maji kitaonekana kupitia hii rada hii. Kitu kingine inatuonyesha mahali tulipo. Utakapoiwasha hapo itakuonyesha, yani itaonekana ni ya blue yote, ila sehemu pale meli ilipo itakuonyesha alama ya msalaba pale meli ilipo. Kwa kama kuna kitu mbele kinakuja itakuonyesha doti, inategemea na ukubwa wa kitu. Tuna hii hapa GPS. Hii GPS ina kazi kubwa mbili. Kwanza ni kutuonyesha mahali tulipo katika mfumo wa latitude na longitude. Ya pili ni kutuonyesha speed ya meli. Tuna simu hii hapa ya mawasiliano. Tunazo simu nyingi humu ndani, tumezisambaza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tukihitaji kuwasiliana na watu huku juu au mimi nikihitaji kuwasiliana na maengineer, hainipasi nishuke kule, inabidi niwapigie simu hapo. Namba zote ziko hapo. Yes, bridge coming. Sawa. Nzuri. Asante. Tuna echo sounder hii hapa. Echo sounder hii kazi yake kubwa ni kutuonyesha kina cha maji kuanzia usawa wa meli mpaka kule chini kwenye mchanga. Ndio kazi ya echo sounder. Tuna anemometer hii hapa. Kazi yake kubwa ni kupima wind direction na wind speed. Tuna VHF radio hizi mbili hapa. Hii hapa tumeseti channel ya ziwa. Kwa ziwa zima chombo chochote cha maji kinachotumika humu ziwani inatakiwa awe na radio hii na mseti channel hapa namba 16. Ndio tunawasiliana aidha tukihitaji kupishana au aidha akihitaji msaada wote kutoka kwangu. Lakini pia tuna hii hapa VHF radio ya namba 2. Hii hapo tunatumia kwa ajili ya mawasiliano humu ndani. Tuna radio call zile za mkononi. Mtu anaweza kaa pale mbele hatuna hii simu ya hivi, kwa inabidi tutumie radio call. Tuna SSB hii hapa radio. Hii hapa ni international, masafa ya mbali. Hizi mbili ni masafa mafupi. Kwa hiyo hapa ni international, mara nyingi tunaitumia kwa ajili ya kuombea msaada tukitokea umepata shida. Kwa hiyo hapa ni ya kimataifa kabisa, yani ukiongea hapa kama kuna mtu yuko Marekani yuko wapi, naweka washa na ameweka ile channel moja ambayo umeiweka hapa, mtasikilizana. Hata kama yuko bara gani, mtapatana kwa kutumia hii hapa. Kuna compass hii hapa, dira ya dunia yenye nyuzi 360. Hapa ndo tunapata njia yetu sisi hapa. Wamekaa.
Haiwezi kufunguka. Dira ya dunia ni nyuzi 360. Hii hapa ndio inatupatia njia. Kwa njia ya meli iko humu. Njia yetu sisi tunatumia nyuzi. Kwa tuna nyuzi ambazo tumeshazimaki humu ndani. Kwa tukitoka, kwa mfano tukitoka hapa Bukoba mpaka Kemondo, kwa sababu kituo cha kwanza ni Kemondo. Kwa kutoka hapa hadi Kemondo pale tunatumia nyuzi 160. Kwa tutakapotoka hapa tukifika pale tukishaseti njia tukageuza meli kuelekea Kemondo, inabidi hapa kuna mshale huko humu ndani. Inabidi ule mshale upeleke mpaka kwenye nyuzi 165. Wakati umeupeleka pale kwenye nyuzi 165 na ukaendelea kujitahidi ule mshale usihame kwenda huku wala huku, pale ndo unakuwa upo kwenye njia. Na ule muda unakisha mshale ulioko humu ndani umelenga pale kwenye nyuzi 165. Muda huo ndo unaendesha sasa, maana pale ndo unachukua njia yako sasa, unaelekea Kemondo. Sema haifunguki ile. Kwa hiyo sisi hatuna njia, njia yetu ni nyuzi. Tuna steering gear alarm panel hapa. Hii steering gear alarm panel ikitokea hapa kwenye usukani kuna shida, kwa hiyo alamu itapiga, italia alamu hapa. Sasa inategemea labda ni shida gani yenyewe ndio itakuonyesha hapa. Kuna wiper hizi. Mabuda tunatembea kuna mvua. Hapa hii hapa tunaita maneuvering system. Kwa hii ndio gia yetu sisi. Meli yetu ina engine mbili kama nilivyoeleza mwanzo. Kwa hiyo ukikatia hapa katikati hivi, kuja huku ni engine ya kushoto, kuja huku ni engine ya kulia. Kwa hizi ndio zinafanya meli itembee. Kwa hiyo hii gia yetu sisi ina sehemu tatu. Ina ahead, ina stop, ina astern. Ahead ni kwenda mbele, stop kusimama, astern kurudi nyuma. Kinachofanya meli itembee sasa, kuna kitu tunaita propeller, kipo kama feni. Kipo nyuma kabisa kule, nyuma ya meli chini kwenye maji. Kwa hiyo ile propeller ndio inatembezwa na hii. Kwa hapa mkishawasha engine ikiwa hapa kwenye stop hivi, virungu vikiwa hapa kwenye stop, kwa zile propeller hazitakata maji, zitasimama. Unapochukua hizi ukipeleka mbele, zile propeller zinatembea katika mfumo wa clockwise na anti-clockwise kama mshale wa saa, kwamba ikata maji kwenda mbele meli inaenda mbele, ikata maji kurudi nyuma meli inarudi nyuma. Tu mmekuwa wasikivu. Lakini pia kuna kozi mwalimu ameitaja hotel management. Kwa upande wa melini kule inachukua nafasi mbili, wapishi na wale wahudumu wa bar, wote lazima wawe na hotel management. Lakini pia wale wanaohusika na mambo ya vyumba, kutandika vitanda wale, na wao pia lazima wawe na hotel management. Maana uwe na cheti cha ubaharia na hotel management tayari unaruhusiwa kufanya kazi kwenye meli. Kwa hiyo hata ukiona labda mtaani umekosa kazi kutokana na hicho cheti chako hicho, ongezea tu 900,000 kasome nani kozi ya ubaharia. Ubaharia ni fani, maana pia ni international. Unaposoma ubaharia si unasoma international. Maana ukiwa na hicho cheti cha hotel management na cheti cha ubaharia unaweza kwenda kufanya kazi zile meli kubwa zile zinazokujaga za watalii na sisi zinaingia Dar es Salaam. Zile ufanyi mle lazima uwe na hotel management pamoja na cheti cha ubaharia. Ukiwa nacho unaingia pale. Unaruhusiwa kwenda kufanya kazi. Inaitwa cruise ship. Mshahara wake ni mkubwa sana, zaidi ya milioni 1. Yaani huyo ndo mfanyakazi wa chini. Mshahara wake ni milioni 1. Kwa hiyo ukiwa na cheti chochote yani kwenye ubaharia ni fani. Nimesikia kuna engineer.
Upande wa maji ya engineer ndio
Hata plumbing pia wanahitajika ma engineer wote. Kwa hiyo kama umepata nafasi yote ya kusoma wewe soma. Usichoke, yani soma. Na utafanikiwa tu. Kubwa ubaharia anachohitaji ni nidhamu. Mimi bwana nashukuruni.
zoezi letu kama tulivyopanga toka asubuhi. Tunashukuru uongozi wa meli au uongozi wa bandari umetupokea vizuri, hivyo tunaomba mtufikishie salamu zetu kwenye ofisi kwa meneja kwamba uongozi wa chuo cha King Rumanyika unashukuru sana kwa kutupokea. Lakini baada ya hapo tunamshukuru muongozaji ambaye ametupokea na kuweza kutuingiza ndani ya meli na tumesoma kwa ufasaha, wanafunzi wameuliza maswali na wamejibiwa kwa ufasaha. Kwa kweli tunakushukuru sana Mr. Musa. Lakini pia tunashukuru na walimu walioambatana na wanafunzi, nao wamefanya vizuri, wameonyesha ushirikiano mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kwa niaba ya mkurugenzi wa shule ambaye ni Mr. Godson Gibson, ambaye pia ni mstahiki meya wa Manispaa Bukoba mjini, anashukuru uongozi wa bandari kwa kupokea wanafunzi wake, naye anasema kwamba ataendelea kuwa bega na bega kwa kazi zote zitakazoweza kujitokeza katika eneo hili la bandari. Kwa salamu zake tunaomba mzipokee kwa niaba yake.
Haina shida, tumefika.
Lakini wakati huo pia Mheshimiwa Musa, kwa nafasi wa kipekee nakushukuru sana ukuwa mchoyo, kwa sababu tulivyoanza kazi Ukutuchoka na ukuchoka wanafunzi.
Haina shida.
Kwa hiyo naomba wanafunzi wakupigie makofi ya kukushukuru kwa kazi nzuri uliyotufanyia. Mimi niseme Mungu alinde ajira yako pamoja na familia yako. Kiongozi wetu anauliza maswali yafuatayo. Anauliza chuo chetu kinafundisha nini? Chuo chetu kinaitwa chuo cha King Rumanyika, kinapatikana Kata Nshambya, mtaa wa Migela, Manispaa Bukoba mjini. Chuo chetu kina fani mbalimbali. Fani ya kwanza kina fani ya Tourism and Hotel Management, kina fani ya maendeleo ya jamii, kina fani ya kozi ya biashara au uhasibu, tunasema business administration, lakini pia kina ualimu, kozi ya ngazi ya nursery teaching au tunasema kozi ya ule ya kufanya malezi ya watoto wadogo. Lakini pia tumeanzisha kozi inaitwa plumbing kwa upande wa fundi bomba ambayo wanasoma kwa mfumo wa wale tunasema ni mainjinia wanaodili na masuala ya utengenezaji wa mabomba ya maji. Lakini pia tuna kozi inaitwa ususi, upambaji, masuala ya kudecorate hawa mabibi harusi na watu wanaosuka nywele kwa ajili ya shughuli ya salon. Pia tukija kuomba nafasi za field mtupokee